Vipi? Vipi? Sio kufuatiliana fuatiliana mambo mengine ya kipumbavu hatuwataki huko ofisini. Kila mmoja afanye kazi yake. Wewe umeajiriwa kama nilivyoajiriwa mimi. Na wewe umeajiriwa kama nilivyoajiriwa mimi, sawa? Oho.
Kweli umeajiriwa? Ha?
Halafu wewe paka mweupe. Una machaka kweli kweli yake ya Mungu.
Eti paka mweu.
Hauna nipenda wewe.
Nakupenda eti mimi labda Sofi, maana ndo alozoea kukutetea upo.
Okay, poa.
Na kwanza unaitwa na bosi.
Za saizi bosi.
Bosi wewe, bosi mimi.
Wewe bosi.
Sasa ngapi?
Saa 4.
Ndio muda wa kuingia ofisini?
Bosi, ni matatizo tu ya kifamilia.
Matatizo ya kifamilia vipi? Matatizo ya kifamilia yako na ofisini yanahusiana nini?
Naomba nitajirekebisha bosi.
Kidundo, umekuja ofisini kuomba kazi, umepata kazi. Sasa fanya kazi, huwezi kazi, acha kazi uone kazi.
Hapana bosi, nitajirekebisha. Naomba unipe tena onyo la pili.
Sawa, lakini wewe dawa yako iko jikoni.
Sawa.
Toka. Sasa nahisi muda wa kazi umeisha. Kila mmoja akafanya shughuli zake, sawa?
Sawa bosi.
Haya mwenzetu umetoka. Hatuambie, nilitegemea kukuona na barua kuacha kazi.
Utaipata tu, mshenzi mkubwa.
Kweli?
Chafu. Sijui hata Aisha ana shida gani. Kwa nini huyu mtoto wa kike hafanyi usafi katika nyumba hii? Hivi mimi nimeajiriwa ama nimeolewa huyu? Lakini subiri atakaporudi shule nimuone. Nitamwambia chochote kile. Ngoja.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani.
Wewe mlemavu vipi wewe? Unazingua bana.
Penzi lina raha yake, asiyejua ni
Hey mami. Hey hey hey. Subiri baba umpe hizo swaga. Sisi wanao. Shikamoo mama.
Marhaba.
Uko vizuri? Ila unajua mama, nini? Si leo tumeenda kuangalia matokeo yetu kule da. Kwa bahati mbaya nzuri, tumefeli mama.
Hivi hiyo bahati mbaya au bahati mzuri, mimi nifanye vipi? Sijawaelewa mjue.
Shida unajua nini? Shida dadi ataja kuzingua.
Hivi kuna nini kilichotokea huko? Kuna nini?
Ila mama usiwazi. Kuna kituo cha elimu mbadala pale Wingi kimeanzishwa. Kwa nini tusiende kujiunga tukaendeleza prosesi zetu za masomo?
Fungua mlango paka we.
Hicho.
Funga. Toka hapa. Yaani muda wote unapiga kelele humu ndani. Yeye mmekushanyana kushanyana tu hapa ndani kama tondo, si ndio?
Sorry daddy, sorry, bahati mbaya, chukua bahati mbaya. Sorry.
Bahati mbaya eh? Kama bahati mbaya toa weka makuti mshenzi.
Hivi mume wangu, ni tabia gani ambayo kwa umeanzisha? Ha? Kuna watoto mbele yangu, ha? Ndani ya nyumba yangu, alafu unanitolea matusi mbele ya watoto wangu? Kweli?
Tabia mbaya umeanza wewe, mimi kugia unashindwa kunipokea.
Haya baba, endelea.
Alafu nyinyi mlikuwa wapi tangia asubuhi?
Daddy, tulienda kuangalia matokeo yetu kule class.
Okay, nipeni ratiba za matokeo.
Da. Daddy, kwa bahati mbaya, tumefeli.
Unasemaje? Hebu rudia.
Tumefeli.
Mumefeli, si ndio?
Yeah.
Yaani ujinga wangu mimi ni kusomesha wapumbavu kama nyinyi, mwisho wa siku mnakuja kuniambia eti mumefeli. Kirahisi rahisi tu mumefeli, si ndio? Mnanichekesha kweli. Nisikilizeni niwaambie, kama mumefeli ndani ya nyumba yangu, out.
Lakini baba, kwanza tusikilize.
Niwasikilize. Kwa lipi tena ambalo litafanya mimi niwasikilize?
Lakini baba, pale juzi nilikuwepo ndani na check video, kuna clip moja. Kuna kituo cha elimu mbadala na mafunzo ya amali pale Wingu kimeanzisha. Kwa nini tusiende kujiunga tukiendeleza masomo yetu?
Nilijua tu utaongea pumba kama hizo. Hivi Ni mara ngapi nilikuwa nakukataza juu ya kuzungumza swala kama hilo? Sijaweka siku miongoni mwa siku kusema eti mimi nitapeleka kwenye kituo kama kile. Ni heri kama umefeli mtulie hapa nyumbani, au tu mchague chuo chochote ambacho kina hadhi na nyinyi, basi niwapeleke mwende mkasome, lakini si kituo cha elimu mbadala. Wapumbavu wakubwa.
Vipi mangu?
Hujasikia?
Ndio maana nikakuuliza.
Sirudii.
Sasa sio kwamba nimekuuliza ukajua labda sijakusikia. Hamna, ila tu nilikuwa nahitaji uweke msisitizo katika hilo. Nasikia? Na msisitizo wangu niliokuwa ambao kwa mimi nahitaji uweke ni hivi: utawezaje kwenda nje wakati ndani ya kijiji chenu, ha? Ndani ya yani Pemba hii, Pemba yenu kuna kituo ambacho kuwa ndio kipo elimu inatolewa, ha? Na yani na ada nafuu kabisa kwa ambao kuwa hawa ndio wamefika kidato cha 4, kama maana kama ingalikuwa hawajasoma au wamekata tu kuanzia nini chumba cha pili mpaka cha 7, lakini kuna nafasi ambayo kuwa ni kuanzia kidato cha pili mpaka cha 4, hao ndio wanalipia ada katika kituo hicho. Lakini vizuri zaidi ukiangalia mkurugenzi wa idara hiyo ni mwanamke mwenzetu, ni mwanamama, yani ni mwanamama mwenzetu, anaweza hata kuwasaidia watoto wetu katika hilo na kuwaelea vizuri Bimasha. Hivi unataka ufanywe nini katika hilo?
Nataka nipigwe ngoma nicheze humo ndani, pumbavu.
Sasa
Nisikilize kwa makini. Sitaki kusikia neno eti la Bimasha, sitaki kusikia eti neno la kwamba watakwenda kusoma mbadala. Ninalotaka mimi baba mwenye nyumba ni hawa kutoka hapa kwenda nje kwa minajili ya kwenda kusoma. Full stop.
nimekusikia baba mwenye nyumba, ila kumbuka kitu kimoja, siku zote mkataa kwao mtumwa, na chochote ambacho kuwa kitaikuta familia yangu na nje yako hiyo simo, na kuachia wewe na familia yako.
Fresh.
Baadaye mimi natoka.
Unarudi lakini. Na wewe unatoka?
Yeah.
Toka. Na wewe? Na nyinyi nyote mnatoka eh? Wapumbavu wakubwa. Tabaki peke yangu humo ndani.
Mako, mako, mako. We mako, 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 wote tupige mako, mako, mako.
Nakwambia wewe, ewe ewe. Huyu muheshimu sana huyu. Na kama si huyu mwangwenge hama, ni hapo ndio uko ndabala, uje unambie mimi nafeli. Jitwa we. Takuja nitambua we. Wanisikia? Puwa we. Ni hapo uje ufeli tena ndabala.
Pita pita mlango kwanza.
Aha, mwalimu.
Ah, kijana wangu.
Asalamu alaikum.
Wa salama hapa siku.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Salama? Za siku nyingi.
Salama kabisa. Safi mzee. Karibu bwana.
Haya baba mwalimu.
Ah, karibu sana.
Haya sawa.
Naam kijana wangu, naona umerejea tena leo.
Tena mwalimu, mimi hapa tena siondoki.
Naona. Unaona manufaa yake.
Manufaa nishaiona.
Sawa, karibu sana.
Ila mwalimu, nimewakuta leo, nimemkuta huyu kijana analalamika kwamba kapasi kafeli, ushaona kidato cha pili, lakini nikamwambia haujafeli bado, suluhisho lake hilo lipo, nenda kamwambie mzee kwamba mimi nimefeli, lakini kuna kituo kimefunguliwa cha elimu mbadala na mafunzo ya amali.
Ndio.
Kwa hiyo huyu jamaa akanisikiliza, kaenda kumwambia mzee, tumeungana naye huyo hapo. Kwa hiyo nimekuja kuwaleta kwamba wajiunge. Nadhani hiyo issue ipo.
Ah, asante sana kijana wangu, kwani umefanya jambo la busara sana.
Asante.
Kwa sababu siku zote unapopata jambo na ukampa na mwenzio, Mwenyezi Mungu anakuandikia fadhila nyingi.
Naam, asante.
Tuelewane? Kwa vile na wewe umepata na umeona bora kuwaleta wenzako wakaja wakapata huduma hapa, ni jambo la busara sana.
Inshallah.
Nakushukuru sana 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 kwa uzinduzi wako.
Asante, usishukuru sana teacher.
Asante sana, karibu.
Inshallah.
Naam, mzee wangu karibu sana.
Hawa wapumbavu wangu, huyu kiumbe cha pili tu huyu kantoroka huyu. Huyu kiumbe cha mwisho huyu. Kiumbe cha mwisho nategemea na yeye hajakosa. Hawa nawaleta.
Mzee basi, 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 basi. Kwanza punguza munkari. Tuelewane? Na kwa hawa waliokuja hapa ujue kama hawajafeli. Tuelewana eh? Hapa ni kituo cha elimu mbadala na mafunzo ya amali Wingwi. Tuelewana eh?
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante baba.
Na kuhakikishia vijana wako watasoma na watafaulu vizuri na utajivunia kwa hilo kwa uwezo wa Mungu.
Sawa baba, sawa sawa.
Tuelewana? Ah, inshallah. Naam.
Sasa niwaache au niondoke nao leo?
Hapana. Ngojea kuna maelekezo mafupi utayapata alafu utaondoka nao inshallah.
Sawa sawa.
Tuelewana?
Sasa mwalimu, nikuulize, na dada yangu kanaolewa, je, akija mtamchukua?
Hapa kwa kweli tunachukua wanafunzi wa aina zote, hata kama kashaolewa, sawa eh? Na hata kama kakata chumba cha pili kama alivyoeleza babako wewe hapo, unaweza ukajiendeleza kimasomo, sawa? Na mzee, karibu sana.
Haya haya.
Karibu sana.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Karibu.
Haya, inshallah.
Inshallah. Karibu sana kijana wangu.
Inshallah.
Asante sana basi. Mwenyezi Mungu akubariki kwani umefanya jambo jema. Lakini baada ya yote hayo, tuna fomu hapa tutatoa na maelekezo yote utapata katika hiyo fomu. Tuelewana eh?
Sawa.
Utakuja utaichukua, utaenda nyumbani badala yake, then utaleta, tutafanya mipango.
Wape wape hapo wape.
Hapa pana fomu mbili, kuna fomu hii ya huyu alimaliza darasa la pili au sio?
Kiumba cha pili huyu, kiumba cha pili.
Chumba cha pili eh?
Eh.
Na ipo fomu nyingine hapa ambapo kuwa ni ya huyu alimaliza kidato cha 4, chumba cha mwisho eh?
Kiumba cha mwisho huyo. Eh.
Kwa hiyo inshallah usijali mzee wangu.
Haya.
Maelekezo rasmi watayapata hapo.
Sawa sawa.
Tuelewana eh?
Haya.
Na maelezo zaidi kabla ya kuondoka ni kwamba huyu atasoma bure na huyu atachangia tu kidogo kwa ajili ya kuwa apate motisha wa kusoma.
Huyu bure? Bure. Sawa baba madi huyu.
Asante sana. Karibu sana.
Haya haya.
Asante sana.
Sawa sawa.
Karibu kijana wangu.
Haya, inshallah.
Sawa.
Hatwendeni. Nafasi hiyo. Bure utasoma. Uje ufeli. Ng'ombe we.
Huyu mwanaume sijui yupo chumbani kalala ama vipi? Ila subiri nione. Mume wangu. Mume wangu.
Yes, mke wangu.
Hebu
Naam.
wasikilize watoto wako. Mimi kuna kitu wameniambia lakini hata sijakiafiki katika akili yangu.
Nawasikiliza.
Baba, tunataka tuende kwa bibi tukamuone.
Mwataka mwende wapi?
Tunataka tuende kwa bibi.
Hivi tangia kuwazaa na kufika umri huu mshawahi kumuona bibi yenu hapa ndani au babu yenu?
Dadi, kwani shida nini? Sisi nataka tukamwone bibi. Tumekuwa hapa, tumelelewa, tumesoma, tumemaliza, hatumjui bibi wala babu. Sisi wa wapi?
Sawa, jiandaeni twende.
Sawa.
Si mnataka kwenda kumuona bibi yenu?
Yeah.
Jiandaeni.
Okay, pa.
Wewe tayari umeshajiandaa?
Mimi nimeshajiandaa, kama kuna safari twendeni.
Twendeni.
Hey, huyo mtu mume leo sijitaka kwenda wapi? Maana sijui kama leo kanipa sheli ela muhogo kana watu. Tahatepanga mipango uzuri.
Sasa huyo aliumosheli hawezi hadi hakueleza mie. Ah?
Wase tumume hata kwa kueleza mie tunke.
Ngojea lije losheli. Nami hapa ndipo narudi vyangu bondeni.
Maisha.
Muhogo unishinda kuchukua. Wewe halafu uende ukachukue.
Mume wangu hogo hivyo vipi na wamemtangi wa homa walahi.
Nitakupeleka kijipensari. Ukingiwa ni homa na kupeleka kijipensari. Dawa ziko tele.
Mtazidi ndondwa.
Haya. Baba, nakwambia
Mume wangu anahini ukongwe huo sha.
ni ukongwe. Ni ukongwe he. Madamu mashamba yote nalima peke yangu. Wewe katumu.
Mume wangu usichokijua ni sawa na usiku agiza eh?
Walimbika pua. Ndeka watu walala.
Haya basi sema.
Mke wangu, kila siku mlikuwa mnapiga kelele. Kwa hiyo hichi kijiji mnachokiona ndo kijiji chetu, na ile nyumba mnaiona pale ndo nyumba ambayo nimezaliwa mimi.
He, baba, ile nyumba au banda la nyama?
Afu wewe unapenda dharau wewe.
Ndio nataka.
Tumetokea hapa sisi.
Kama nyumba au banda la wanyama, mtaenda kujua mle ndani kama mna wanyama mle ndani au mna paka kama we. Odi.
Hamadi mume wangu lile kumba kashaling'oa.
Kibanda wenyewe sicho. Mkenyesha juu, maji ya penya, yeye kashaling'oa, juu wapi? Ah, baba huyo.
Mwenyeji yake na kwa baba kulaliwa mseto.
Baba pita, pita baba. Pita baba. Mpapia.
Salama.
Baba nakwambia jini kungufaa. Kumfuatana na mabodyguard namna kama hiyo.
Hawa si mabodyguard. Huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu na huyu hapo ni mke wangu.
Aka?
Shangazi.
Wewe, kaa kule.
Basi baba wewe ndio watakuna mimi babayo na mamayo tukakutengezea baraka wewe.
Sihitaji baraka kutoka kwenu. Mimi ninachotaka ni faraja tu kutoka kwa mke wangu na sio kwenu nyinyi.
Haya.
Hamana waitwa vipi hao wanao?
Huyu ni mwanangu anaitwa Modric na huyu hapa anaitwa Sabrina.
Aitwa Mudiriki. Huyo aitwa vipi? Sabuni.
Baba si hayo. Nakumbuka nikupigia simu nikakwambia huku nyumbani kuna matatizo kidogo. Sasa natumai ndio kaja. Haya, hawa nduguzo wamfedi kule sukuli. Sasa napilika pale ndabala pale. Wende wakajiendeleze.
Nisikilize kwa makini wewe mzee. Mimi nitatoa pesa zangu kukupa wewe, lakini ni kwa masharti. Iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na kunisumbua kila wakati. Kwa sababu kuna muda mwingine na relax na mke wangu, kuna muda mwingine nakuwa na enjoy na familia yangu. Sasa sitaki tusumbuane. Pesa nakupa hii hapa. Shika.
Ngojea baba kwanza. Kwa hiyo mie kwanza leo nakusumbua wewe.
Yaani sana kabisa.
Sawa? Nakubali baba.
Unakubali eh?
Sawa sawa.
Chukua pesa.
Hata siku moja. Mimi kufana masikini wangu, lakini pesa yako sitaki tena.
Asante. Tusisumbuane tena. Kuanzia leo mimi najivua kuwa na baba kama wewe. Na kuanzia leo mimi najivua kuwa na mama kama wewe. Nyinyi ni paka tu.
Na mie kuanzia leo siese tu paka. Mie ni paka, mamayo ni paka na hawa ni paka. Lakini paka huvia paka na paka huwa paka.
Sawa sawa mume wangu.
Mume wangu, mume wangu, matusi sipendi.
Yes.
Umesikia?
Usijali mke wangu.
Kuna muda nimekaa kimya hapa tangia nilipoingia ni kwamba yani sijaridhika kabisa na ya mazingira.
Mke wangu.
Fanya unalofanya tuondoke.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Hii ni familia yangu, mimi naijua. We mzee. Bye bye. Kama ni baba nitanunua mjini.
Na kuanzia leo wewe kumwanangu tena na nakuachia razi papa hapa.
Au vua, vua.
Acha wacha ng'ombe huyu.
Vua. Twende.
Ah, mume wangu usifanye hivyo.
Twende. Na humu mimi naramba mchanga chini. Humu sirudi tena.
Na kama mie ni babayo na huyu ni mamayo na kamkuvya kwenye tindi ya ngongo hapo utarudi, lakini hunioni po maishayo.
Hizo ni ngojera zako tu mzee mpumbavu.
Nyama huyu anitia puresha mie huyu. Teresha na kama hii.
Lakini mume wayataka kusudi hayo. Nilikwambia tusimfise yule kusoma, ukisema tumfise ndiye mwanao kipenzi. Leo mwishowe ni huwa hoja ya kulipa.
Hebu mpa maji ya kunywa kwanza, mpa maji ya kunywa.
Ulikuwa unamfisa Ulaya, sijui malaya akisoma. Hivi sasa jeuri kama hivi akufanyia.
Nakwambia mpa maji ninywe.
Na wewe baba yako atasema katolea maji. Haya mume wangu, tatizo nini?
Baba pole.
Mume wangu nini?
Mwangu, naona kama tiresha shakuja juu.
Ha? Tirasha, hatirasha mume wangu dude gani?
Na kizunguzungu hikyo kaja.
Tumesimama. Wazungu wangapi?
Mwanangu, yule ni kake yenu.
Baba, tumesimama.
Yule namvya mie na mama yenu. Lakini kumpeleka huko nje kwenda soma ndio sababu mwanangu. Nachowaomba kajiungeni pale pale Ndabala na mutapata elimu sawa wanangu.
Kijana, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Angalieni, tumchukue tumpeleke nje. Tumchukueni.
Shata peke yangu mie jamani, basi nitakwenda na wapi mie jamani?
Tumchukueni, tumchukueni. Stamilia kidume, stamilia.
Mke wangu.
Naam mume wangu.
Unajua.
Leo ni siku ya nne sijaingia kazini. Kwa hiyo ningeomba tu niruhusu leo niingie kazini,
Haya sawa.
kwa sababu nimechoka tu kulalalala na wewe humu ndani.
Usinitafute wewe mwanaume. Sema tu unahitaji kwenda kazini. Kwani kuna siku nilokwenda tukalala na ukakataa? Ha?
Basi yaishe. Piteni. Ehe.
Hey dad, baby, you okay?
Ha?
I'm biking your son.
Mtume.
Hey, shit. I'm biking your son, just you have not happy. Ah, shit.
Wewe. Ha!
Kwa nini tatizo dad?
Yaani mpaka Herini, mama yako Herini. Wewe Herini.
Hizi ni pori man. Unajua pori?
Full.
Yeah, pori.
Mtume wangu.
Wa mtoto. Koma kwanza kujitia hiyo lugha ambayo kwa sio yako. Umenisikia? Umenisikia? Unapoongea na wazazi wako, mimi mpaka nakuzaa unaondoka hapa na miaka isiyopungua 18, 19. Sasa hivi unajitia kiingereza hicho cha nini? Ha?
Mama sikia basi, acha miayusho hiyo. Hatuko hivyo sisi.
Umeyataka baba. Umeyataka mambo ya nje hayo. Haya haya.
He, samahani. Hodi.
Ha, we. Mtoto mkali kama wewe unaingia katika geti kali kama hili. Da, unanikosha. Uko poa?
Ya, babako yupo?
Eh, yupo karibu ndani.
Okay.
Wow. Ha.
Haya, hii nyumba ilivyokuwa kubwa hivi.
Karibu pite.
Asante. Nimekuja kwa ajili yako.
Pita ndani upumzike.
Hivi ndio mmekosa heshima ama?
Mke wangu, huyu ni mfanyakazi mwenzangu lakini.
Nataka unyamaze ndani ya nyumba yangu. Eti unamwambia pita ndani upumzike.
Samahani, sijaja hapa kusikiliza hayo mahojiano yenu. Nimekuja kwa ajili yako baba. Na hii ndio barua huko kutoka huko kazini. Na umepewa siku 3 tu uhame humo ndani. Upo? Si nilikwambia?
Hey, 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 hey. Hey, du.
Sema hii haiendi hivi, nimeikaza sana sijui. Nimeilegeza lakini haiendi.
Hivi hichi ninachokiona katika hii barua ndo kinamaanisha ama?
Mwandishi hajakosea huyo.
Haya sawa. Huna kazi baba. Mwanaume wewe huna kazi eh? Pole, pole sana. Wewe.
Vipi tena? Una nini we mtoto? Nakuuliza una nini?
Sema basi wewe
Nakuuliza wewe una nini?
Na mimba baba.
Ha? Mke wangu una mimba? Mwanangu una mimba mtume. Nimekwisha. Una mimba?
Mtoto wa kike.
Mimba.
Mimba eh? Niambie. Mama mtoto, hiyo mimba ya nani?
Kanipa Johnson chuoni.
We, Johnson. Johnson ninamjua mimi.
Yaani mke wako, mwanangu, ndo fadhila zako hizi. Leo unanivua nguo mbele za watu mwanangu.
Baba watoto, naomba usiwalaumu watoto. Kumbuka niliwahi kukuambia. Umenisikia? Watoto wapeleke katika kituo cha elimu mbadala, eh? Wangepata amali zao na mafunzo yenye kutosha kabisa. Eh?
Mke wangu, umwagikao hauzoleki. Kazi nimekosa, nyumba inatakiwa.
Kwa hiyo
Naomba tujiandae twende kijijini.
halo, eti kijijini. Kijijini uende kwa nani labda? Maana nikumbushe nimesahau. Uende kwa nani? Niambie. Niambie kijijini uende kwa nani?
Twende kwa wazazi wako. Mke wangu, naomba twende kwa wazazi wako.
We, tena uishie hapo hapo. Umenisikia? Nilikuwa mke wako kipindi ulipokuwa na pesa. Saa hizi niite tu Yusra. Upo? Na tena sasa nakupa taarifa hii na ikuingia akilini. Kama nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka na kuachia mizigo yako. Hii siwezi kuondoka nayo. Kwa heri, naondoka na mkoba wangu ndio nilokuja nao hapa katika nyumba. Kwa heri.
Mke wangu! Ah!
Wewe chukua mimba yako nenda kampe mpumbavu mwenzako, na wewe paka kikaragosi mvae herini kama mamako. Toka katika nyumba yangu.
Poa dad, lakini da.
Toka! Aibu gani? Kazi sina. Watoto kama wale wapumbavu, mwisho wa siku mchelea mwana kulia analia yeye. Unafanya nini hapa?
Nafanya kazi boss.
Pumbavu. Out! Kibarua kimeota nyasi kuanzia leo. Toka! Mshenzi mkubwa. Nyumba ndo naiwacha hivi hivi.
Jamani mwanangu leo kantoka kakwenda kwenye shughuli kakwenda kuchora na kupamba pigo, sijui hata atarudi saa ngapi. Umeshakuja?
Tena sana he? Kumbe mama nikuhadisie.
Ni hadithi.
Kumbe kupamba harusi na kuchora unapata pesa milioni 1 harusi moja.
Mwanangu uko vizuri kwa mambo ya uchoraji na upambaji na kuona.
Na nguo nimeshonea mwenyewe.
Haya.
Najua tena kituo cha elimu mbadala na mafunzo yake. Sasa hivi acha tujinage, tushakuwa matajiri wenyewe, tushaajiriwa, umaskini basi.
Tena nakwambia na baba yako alipofariki aliwaachia usia umekuwa mzuri. Yaani amewaachia usia msome, mchukue jitihada mzuri. Sasa hivi mmekuwa vizuri, nashukuru alhamdulillah. Na namuomba Mwenyezi Mungu azidi wazidishia, mzidi kujua. Mshasikia? Kaka yako amekuwa fundi umeme sasa hivi nyumbani tuna umeme, raha kabisa.
Aibu. Aibu imenikuta. Kila mmoja ananionyeshea kidole. Kidundo kidundo. Njaa imenibana. Hodi.
Karibu upite. Ha! Ndio wewe? Nani kakuonyesha katika nyumba yetu?
Mdogo wangu ni wewe?
Mdogo wako, si ulijitafutia paka weusi?
Mama.
Ama kweli katakuwa mtumwa. Ha? Ndio sehemu najileta yenyewe, tushatajirika. Tulikuomba pesa tukasome kituo cha elimu mbadala hujataka. Sehemu yenyewe tumesoma, tushaini na alafu unajileta hapa. Halo, ama le
Mdogo wangu, mkono kinyewa au katiganja. Mimi nimekosea. Naomba unisamehe mdogo wangu.
naomba usike hapo hapo, ngoja nikamwite mama, maana mimi sikuwezi.
Mama, abe mwanangu, kuna nini tena? Mwanangu ni wewe?
Mama, angalia mwanao, dunia imenisuta mama. Angalia mwanao, sina pa kuelekea mama. Sina cha kufanya kwenye mgongo wa dunia mama. Ni mengi nimekukosea mama.
Kweli mwanangu ulinikosea.
Naomba unisamehe mama.
Mwanangu nishakusamehe, nyanyuka.
Mama, sihitaji kuwa msongo wa mawazo ajili yenu. Naombeni mumwite baba nimwombe radhi alafu niondoke.
Mwanangu, unasema nini? Ukiniambia nikuitie babako na nikumbusha mbali.
Kama mie ni babayo na huyu ni mwana mamayo, hapo utakuja, lakini hunioni ipo.
Kauli yako naisikia baba. Kauli yako naielewa baba. Kauli yako bado naikumbuka baba. Ni mengi nimekutendea baba.
Mwanangu nyamaza, tushakusamehe, lakini babako marehemu babako ashafariki shambani.
Mama, mdogo wangu, naomba unisamehe mdogo wangu.
Nimekusamehe kakaangu.
Kweli nilikuwa mwana mpotevu mimi. Sikujua kile ambacho alidhamiria baba yangu juu yangu.
Kaka usiseme.
Angalieni, leo mumesoma, mumefanikisha malengo yenu kwa lile ambalo mlikuwa mnalihitaji.
Kwani mama
Akili yangu na uzembe wangu ulinipeleka mbali, mwisho wa siku nikakataa uasili wangu. Kweli cha mtupao ni mali. Mdogo.
Asante sana, mmefanikisha malengo yenu. Simameni imara kwenye nguzo hiyo wanangu. Natamani nikuite baba yangu, natamani nikuite mama yangu. Ulinilea sana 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 baba, umeniachia huzuni moyoni zimenijaa, daima mbele sioni kila nikikumbukia. Ndugu mgeni rasmi, ndugu walimu, ndugu wanafunzi na hadhira yote mliohudhuria katika hadhara hii, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi kufikia hapa ndo mwisho ya igizo letu. Asanteni na kwaherini. Vijana wa mbadala, tunaomba samahani kwa tulipowakosea,